إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, tunaye mgeni tukufu mheshimiwa tunayemtarajia. Tulikuwa tukimtarajia kwa hamu, lakini kwa sasa hivi hamu imezidi kwa kuwa mgeni huyu hayuko mbali. Na ni asili na desturi kwa mwenye kufahamu mambo na mwenye kuwa na imani ya uhakika kwenye kuwa na hamu na mgeni ambaye kwamba atamjilia, kwa sababu asili ya mgeni astahiki kukirimiwa, na ikramu ya mgeni haipatikani isipokuwa ni pale kuwa na hamu na mgeni wako ambao kwamba yuaja. Sababu gani? Kiwa na hamu naye utajipanga na kujiandaa kwa namna ya kumpokea. Kwenye kwako kupanga na kumpokea, baada ya kuwa umepanga, itakuwa tayari ikramu imepatikana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote yule ambaye kwamba anamwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, basi namkirimu na mtukuze mgeni wake. Mgeni mheshimiwa, mwezi wa Ramadhani, Mungu akipenda, kama si kesho, mkesho kutwa. Leo tutasimama kwenye kutaka kutizama mwezi. Kwa kadari ya Mungu na taufiki yake na uwezo wake, akituletea mgeni tutampokea kwa mikono miwili. Hakutuletea kesho, basi tutamsubiri kesho kutwa. Linalostahiki ni kwamba mgeni huyu huja na zawadi, na mgeni huyu huja na mambo. Mambo anayokuja nayo na zawadi anayokuja nayo ni zawadi ya saumu na zawadi ya funga. Na saumu zawadi kubwa sana, kwa sababu asili ya saumu ni kumjenga mwanadamu kwenye kuwa na uchamungu, na uchamungu ndiyo zawadi bora kuliko zawadi zote kabisa. Hakuna zawadi kuliko zawadi ya uchamungu, na hayo si yangu, hayo ni ya Allah tabaraka wa taala kwenye kwake kulithibitisha hilo. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, jiandaeni na zawadi na akiba, na hakuna zawadi bora kuliko zawadi ya uchamungu. Sasa mgeni huyu tuletea zawadi iliyo maridadi na zawadi iliyo nzuri. Sasa sisi zawadi twastahiki kuipokea na kuihifadhi kwa namna ambayo kwamba ni nzuri. Zawadi ya saumu yastahiki kuhifadhiwa ili ile zawadi isiharibike. Khutba yetu ya leo, Mungu akipenda, tutazungumzia hifdhu siyam, kuhifadhi funga, minal muathirati, kutokamana na vinavyoathiri funga. Saumu jambo liko, na saumu Mwenyezi Mungu ametuwekea Na saumu kuna hadafu yake na gharadhi yake na ghaya yake aliyoiweka Mungu. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lakini nasema ya kwamba pasina kuhifadhi funga na pasina kuhifadhi saumu hatufikii kwenye lengo la funga ambao kwamba ni ucha Mungu. Kwa ajili hiyo twastahiki sisi kwenye kuhifadhi funga. Tuambiwa na Allah tabaraka wa taala katika Suratu Muhammad aya 33, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allaha wa atiu rasula, mtuini Allah tabaraka wa taala na mtuini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tubtilu a'malakum, wala amali zenu msiziharibu. Tafsiri ya wanazuoni kwenye kuharibika amali wasema bilkufri wa bilmaasi, ndivyo walivyotafsiri wanazuoni kwa kusimama kwa tafsiri hiyo. Amali huharibika kwa mtu kukufuru, kwa mtu kuritadi, kwa mtu kutoka kwenye Uislamu. Ama ikawa uko vile vile kwenye Uislamu, lakini ukaipomosha amali yako kwenye kutenda kwa maasi ambayo kwamba kufungamanisha pamoja na amali unayoitenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, rubba swaimi laysa lahu min siyamihi illa al-ju'. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, huenda mfungaji akawa hana kwenye kufunga yake isipokuwa ni njaa. Hii kwa lugha nyingine tuweza tukasema takuwa ni hasara kubwa, ama ni afadhali usifunge ukajulikana hukufunga, lakini ufunge kwenye kula usile, na kwenye kunywa usinywe, na kwenye mke usistarehe naye. Kisha lakini kwenye faili ya Mungu kila kitizama funga yako na funga yangu, illa aljuu, haikuwa isipokuwa ni njaa. Ni hasara, ni hasara sana, na hilo limethibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana ya kwamba kuna watu watapatikana na hilo kwa kuingiliwa na Ramadhani na kwao kwenye kufunga, lakini funga yao kuhesabiwa ni njaa. Watu hawa ni wale ambao kwamba kwenye kufunga kwao hawakuhifadhi funga zao na mambo yanayoathiri funga zao. Wanazuoni waheshimiwa watuambia, falaisa siyamu mujarrada tarku at-ta'ami washarabi fakat, haikuwa kufunga ni kule moja kwa moja mtu kuacha kula ama kuacha chakula na kunywa ama kinywaji peke yake, walakinahu maa dhalika, lakini pamoja na hilo, tarku ma la yambaghi, ni mtu kuacha yale ambayo kwamba hayampasi ama hayalazimu, minal aqwali, kutokamana na maneno, wal af'ali, na kutokamana na vitendo, almuharramati awil makruhati, kutokamana na maneno na vitendo ambavyo kwamba mba haramu au mba makruh. Sisi tukifunga, kufunga si funga tu kujizuia na kula na kunywa. Kufunga tufungeni baada ya kujizuia na kula na kunywa, na vitendo vyetu na maneno yetu ya haramu yasiweko kwenye funga yetu na ya makuruhi yasiweko kwenye funga yetu. Ina maana tufunge inavyostahiki kufungwa, tusifunge kwa kuwa ni ada watu wafunga nami nafunga. Tufungeni tukiwa na malengo ya funga. Na nataka kusema ya kwamba kutaka kufaulu kwenye jambo, lile jambo lifanye kama kwamba mara ya mwisho kwenye kwako kulifanya. Mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ausini ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hebu niusie mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha kumta ila salatika fasalli salatan muwaddi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unaposimama kuswali, swali swala ya mwenye kuaga. Ina maana ukiswali kwamba hii ni swala yangu ya mwisho, Naaga swala nitafariki baada ya hapa. Swala yako utaifanyaje? Utaifanya kiumakini, na kila ibada tufanyeni kwa sampuli hiyo, na hususan kwenye funga. Ni wangapi ambao kwamba ilikuwa tamaa yao na matarajio yao mwaka huu wao wafunge, lakini hawako. Nasi tulioko msikitini hapa hatuna garantii ya kwamba tutafikia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa dalili na isharati na mambo ni kwamba madamu imebakia kesho, kwa uwezo wake Mungu huweza tukafikia, lakini pia hatuna mia filmia kama tutafikia. Lakini ni kwamba kifikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, jalia Ramadhani hii ni kama Ramadhani yako ya mwisho, bali licha kuifanya Ramadhani hii kwamba Ramadhani yako ya mwisho, siku ya kwanza kwenye kuifunga ijalie kana kwamba Ramadhani nzima umeipata ile siku peke yake, basi takuwa umeifunga vilivyo na kutaka kuhifadhi saumu yako kutokamana na yale yenye kuathiri saumu. Lakini sikitiko ni kwamba sisi hufunga na sisi kawa hatuli na hatunywi, lakini maneno yetu na vitendo vyetu ni vitendo viovu na maneno maovu, na sisi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi, yule ambaye kwamba hatoacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo, falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyu Allah tabarak wa taala hana haja naye kwenye kwake kuata chakula chake na kinywaji chake. Qala Ibn Battal, Ibn Battal asema laisa maanahu, haikuwa maana yake hadithi hii ya Mtume an yu'mara bil akli washurbi, kuamrishwa kula na kunywa, wa innama maanahu, lakini maana yake atahdhiru min qawli zuri wal amal bihi, ni kule kupawa maonyo makali kwenye kutahadharishwa kukusema maneno ya uongo, wal amalu bihi, na kufanyia kazi maneno ya uongo. Lakini ukitizama, si wako Waislamu tufungao kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na uongo tukanena? Sisi huenda madukani, Kwenda madukani tukakopa, kamwambia mwenye duka, leo hakuna namna nyumbani, mfungie tambi, mfungie na sukari, mfungie na mchele, mfungie na uto na kila kitu kitakacho kakitaja. Maskini kakuamini, kaandika kwenye karatasi, akifanya hesabu shilingi 5,000. 5,000 kakuletea baada la asri, tukipambana msikitini Masjid Ibrahim. Basi kwenye kuambiwa hivyo, siku zote akiswali Masjid Ibrahim, lakini baada ya kutukua lile deni hakuswali tena. Yeye husema, mwenzake huamini ni kweli, lakini kwamba kwake yeye hana ukweli, atumie uongo. Wako kati ya Waislamu wanaotumia uongo na wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hizi zote ni zenye kuathiri saumu zetu na kwenye kuharibu saumu zetu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yaumu saumi ahadikum, ikiwa ni siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth. Fala yarfuth, wanazona sema asiseme maneno maovu, maneno machafu. Wala yaskhab, na katika riwaya ya Muslim wala yaskhab. Kwa hivyo imekuja kwa swadi na imekuja kwa sini. Wanazuoni wasema wa kilugha, sini na swadi ikipambana na khe, ukitaka waweza ukatia swadi na ukitaka waweza ukatia sini. Kwa hivyo si makosa kusema yaskhab na yaskhab, zote ni sawa. Tafsiri yake wanazuoni wasema ni kule kutoa makelele kwa mijadala na kutaka kuleta vurugu na vurumai kwa maneno na vitendo visiokuwa na maana. Tumesema faisabahu ahadun, mtu kama amefunga, hata kama ametukanwa na mtu, au qatalahu, au mtu amempiga yeye, faliyakul, mtu aseme inni saimun, Mimi nimefunga. Angalia ihtiramu ya kuheshimu funga, namna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Yaani kwenye kufunga kwako, hata mtu akikuletea ugomvi, mwambie bwana, mimi nimefunga. Wajua kuna walimwengu asili yao kwenye kuharibu ibada na amali za wenzao. Hili taka ulifahamu kwenye akili. Kuna waja asili yao si wema kwa wendani wao, asili yao taka kuharibu mema yanayofanywa na wenzao. Kuna watu hawawezi kufanya mema. Kuna watu hivi sasa, Ramadhani kesho ama kesho kutwa, kuna Waislamu hivi wameudhika. Kuna Waislamu hawana raha kwa kujiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, roho na nyoyo zao zakariri kwenye vifua vyao, sijui itakuwaje kwa kuwa hawaitaki Ramadhani. Na ukisimama kama wewe kwenye kuifunga vilivyo Ramadhani na yeye hana hamu na Ramadhani, tataka kuharibia saumu yako. Lakini mtu kama huyu akikwambia maneno machafu, mtu kama huyu akikutukana, mtu kama huyu hataki taka kukupiga, mwambie inni swaimu. Sisemi ya kwamba wala makofi kisha mwambie inni swaimu, la, haina maana hiyo. Muoneshe ya kwamba naweza kukushughulikia, lakini naheshimu saumu kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uza ukamshika matai kisha ukamwambia inni swaimun. Yote hayo ni mafunzo aloyatoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna watu hawana raha na Ramadhani, lakini waangalieni masahaba ridwanullahi alaihim, kwenye miezi sita watu huinua mikono mbinguni kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Ewe Mola tufikishe sisi Ramadhani, ewe Mola tufikishe sisi Ramadhani, ewe Mola tufikishe sisi Ramadhani. Thamani ya Ramadhani na thamani ya funga, wema waliotangulia walifahamu thamani. Miezi sita watu huomba kwa Mungu awafikishe Ramadhani, na Ramadhani ikiingia ikitoweka Ramadhani, miezi sita watu huomba dua kwa Mungu, Mungu awatakabalie funga zao na mema waliofanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hao ni wema tunaostahiki sisi kuwaiga. Hakuna kufaulu ikiwa hatuwaigi wema waliotangulia. Lakini sikitiko ni kwamba kuna Waislamu kuingiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, takwenda kibandani atakula, tajificha ili asipate kuonekana na watu kwamba hakufunga. Saumu si ya watu, saumu ni ya Mola wa watu, na ikiwa watu hawakuoni, Mola wa watu wakuona. Watu watakufanyia nini? Watu watakufanya nini? Lakini Mola analo la kukufanya. Lakini kuna Waislamu hawafungi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hula, na kisingizio kikubwa ni alsa. Mwenye alsa kila mmoja sasa hivi utamsikia alsa, wallahi unisumbua, haifungiki kwa alsa. Mbona siku zote hatukusikii kwamba una alsa isipokuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tuweni na tahadhari na hilo, tuhifadhini funga zetu, tusiharibu funga zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna siyama junna, hakika ya funga ni kinga, ma lam yahriqha, kwa yule ambaye kwamba hatoharibu na kuiangamiza na kuichoma funga yake. Qila, kukasemwa kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bima yahrikuha, vipi mtu aweza kuiharibu na kuiangamiza funga yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bikadhibin au ghibatin, kwa mtu kusema uongo au kwa mtu kusengenya. Wako pia watu keti vibarazani na maskani kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, wako kwenye funga lakini wakaharibu funga zao kwa kusema ya uongo na kusema maneno ya kusengenya, kutaka kusengenya watu. Mimi nataka kusema ya kwamba si tabia njema hii ya watu kusengenya watu, na kwa lugha nyingine naweza nikasema, na mtanikosoa kama nimekosea, Si tabia ya mwanamume. Mwanamume usisengenye. Ukipenda mwanamume kwenye kumpenda mwenzako, mwambie wampenda kwa ajili ya Mungu waziwazi. Na ikiwa wamtukia, wamuona na kasoro fulani kwenye mambo, mwambie ili apate kujirekebisha kwenye mambo. Usikete ukasengenya. Kwenye kusengenya kujipalilia madhambi na moto. Lakini twafunga sisi wanaume Waislamu, na ikawa tuko maskani ni kusengenyana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Turudini kwenye misikiti, tutakeni toba na istighfar kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dunia sio watu wapukutika na watu waondoka, utafikiri ndizi zinazoanguka kwenye migongo ama kwenye miti ya ndizi, namna watu namna wanavyokufa. Mpaka leo keti maskani kautaka kusengenya, si Uislamu. Na ni njia moja ya sisi kwenye kuathiri na kwenye kuziharibu saumu zetu. Kuna vifungu tavizungumzia baada jalsati al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wanazuoni wauliza swali wasema, kam min saimin muftiri wa kam min muftirin saimin, ni wangapi kati ya waliofunga wanakula na wangapi kati ya wanaokula wamefunga? Suala hili wakajibu wakasema, almuftiru saimun, yule ambaye kwamba hula lakini amefunga, huwa alladhi, ni yule ambaye kwamba yahfadhu jawarihahu anil athami wa yaakulu wa yashrabu. Mashallah, ni wale ambao kwamba wao hula na wao hunywa, lakini wamehifadhi viungo vyao kutokamana na madhambi, hawafanyi mambo ya madhambi. Kisha wakasema wasaimun muftiru, na yule mwenye kufunga lakini ni mlaji, huwa alladhi, ni yule ambaye kwamba yajuu, aketi na njaa, wa ya'tashu, na uketi na kiu, walakinahu, lakini yeye yatluka jawarihahu, kuwacha wazi na kuwacha free viungo vyake, akawa hajali kila la makosa yeye hulifanya, ila hali yeye amefunga. Watu ambia wanazuoni, faajibun, jambo la ajabu, annamtani ani taami washarabi, kwa sisi kujizuia kutokamana na kula na kunywa ama vyakula na vinywaji, litasiha jusumuna, ili miili yetu ipate kuwa na afya. Thumma, kisha, la namtaniu ani dhunubi, lakini sisi hatujizuii na madhambi, litasiha arwahuna, ili roho zetu zipate kuwa na nguvu na ziwe na afya iliyokuwa ni njema. Haya ni mambo tuonyeshwa sisi. Kuna watu takuwa wamefunga lakini huwata viungo vyake vinaendelea kufanya makosa na wala hajali lolote. Tuambiwa na wanazuoni, laisa almaqsudu min as-siyam, haikuwa makusudio kutokamana na funga ama makusudio ya funga, aljuu wadhamau, kwamba mtu aketi na njaa na mtu aketi na kiu, bali saumu makusudio yake atahdhibu wataadibu, ni kujenga akhlaq za watu, ni kuwasafisha watu, kuwafanya watu wawe na tabia njema na watu wawe na adabu. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, zakatul jasadi asiyam, utakaso wa mwili kwa mwanadamu kufunga. Sasa jitizame na mimi nijitizame kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, kwenye kwetu kufunga kwetu tuko vipi? Ikiwa twafunga lakini twafanya ya makosa, tufahamu ya kwamba kwenye funga yetu pana matatizo. Yaqulu Ibn Jauzi rahimahullah, yanbaghi liman asbaha saiman, humlazimu na kumpasa yule ambaye kwamba amepambazukiwa asubuhi amefunga, an yakula lilisanihi, mtu aseme kuambia ulimi wake, innaka lyauma, hakika yako wewe leo, swaiman, umefunga, minal kadhibi wan namimati wa qawli zuri wal ghiba, hakika yako wewe umefunga kutokamana na kusema uongo, kutokamana na kufitinisha na watu, kutokamana na kusema maneno ya uongo yasiokuwa na usawa, Na kutokamana na kusengenya. Mtu huambie ulimi wake subuhi, ulimi, kuwa na hadhari, hakika yako wewe umefunga kutokamana na kufitinisha, kutokamana na kusengenya na kutokamana na kusema uongo. Ni mtu auambie ulimi wake, na ulimi twastahiki kuwa na hadhari nao. Imamu Shafi rahmatullahi alayhi asema, ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thuban. Ewe mwanadamu, wanatahadhari na ulimi wako, uchunge ulimi wako, hakika ya ulimi ni nyoka, asije akakudona. Kisha mtu wali ainaihi, mtu aseme kuambia macho yake, innakuma, hakika nyinyi wawili, swaimatani, mumefunga leo, anin nadhari ila ma la yahillu lakuma, kwenye kutizama mambo ambayo kwamba si halali kwenu nyinyi. Leo Ramadhani itaingia, kwenye Ramadhani kuingia, lakini takuwa kwenye TikTok tuko vile vile, hatutotoka kwenye TikTok, bali tutaona ya kwamba ndiyo pumbao lenye kutupumbaza kwenye saumu kuiona fupi. Tutazidi kuingia kwenye TikTok kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sivyo Waislamu, sivyo. Na mimi nasema kwa nini hatubadiliki kwa yale ambayo kwamba ya usawa? TikTok hizi na Facebook na nyinginezo kwenye nyakati zote hazifai kwa machafu yanayopatikana ndani, lakini kwenye Ramadhani mimbabi aula. Lakini tutasimama waume leo kutaka kuiangalia TikTok kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na 99% ya TikTok ni machafu matupu. Leo sikuna wake majumbani hawataki waume zao waangalie TikTok wako. Leo ukiangalia TikTok ni balaa na shida. Kwa nini? Kwa wanawake namna wanavyojiweka kwenye TikTok, mke wako kufanyia wivu kwenye kwako kutizama yaliyoko kwenye TikTok. Leo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe tutaangalia TikTok kwa kutaka kuitizama kuanzia asubuhi mpaka jioni, saumu gani tulionayo kama sisi kufunga njaa? Ni taathiri mbovu kwenye kutia katika macho yetu tukiwa tuko kwenye saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na la kuangalia hakuna jambo kama kwenye kuangalia. Wenye kutuambia watuambia, kullul hawadithi mabdauha minan nadhari wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari. Mambo yote hutokea kutokamana na mtu kutizama, na moto mwingi unaochoma majumba na misitu kutokamana na cheche ndogo ndogo. Ina maana kwa kutizama tu tangia la haulani kwa kufanya ambao kwamba hayastahiki. Kisha sema walil udhunaini, na mtu aseme kuambia mashikio yake mawili, innakuma lyauma, hakika nyinyi wawili leo, swaimatani, mumefunga, anistimai ila ma yakrahu rabbukuma, kusikiliza yale ambayo kwamba yanamchukiza Mola wenu mlezi. Mmoja aliliambia sikio lake, ya udhunu la tasmai ghaira alhuda abada inna istima'aka lilauzari auzaru. Aliliambia sikio lake, ewe sikio, usisikie isipokuwa ya uongofu na ya usawa yanayostahili kusikiwa. Hakika yako wewe kwenye kusikia maovu na machafu ni uovu na ni machafu na ni dhambi kufanya hilo. Mtu aliambia sikio lake. Lakini si tutafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na nyimbo tutasikia vile vile? Si tutafunga sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani na maovu na machafu tutasikia vile vile? Si watu kwenye kufunga, si ndio wakati wa makera na madrafu sasa hivi? Kera na drafu ndo wakati wake huzidi sasa hivi, na hakuna maskani yenye maneno maovu na machafu kama kwenye kera na drafu. Maneno machafu yatatoka, lakini ikawa mtu takuwa yuko pale pale husikia ambayo kwamba si ya usawa. Waliliyadaini, na mtu aseme kuiambia mikono yake miwili, innakuma lyauma, hakika nyinyi leo, swaimatani min albatshi fima hurima alaikuma, nyinyi kugusa na kushika yale ambayo kwamba mmeharamishiwa nyinyi. Walilbatni, na mtu aseme kuliambia tumbo lake, innaka lyauma swaima, hakika yako wewe leo umefunga, anil mat'ami, kutokamana na vyakula. Fandhuri ala madha tuftiri, tizama ewe tumbo Wafuturu na kitu gani? Kuna watu watadhulumu watu na kuna watu watanyang'anya watu, kisha alichokidhulumu na alichokinyang'anya ndio enda akafuturu nacho. Ni futari gani uliotia kwenye tumbo lako? Watu watadhulumu watu, watu watapawa tende, waambiwa fikisha kwa masikini na mayatima, na watu watatia majumbani mwao, walishe watoto wao na watie kwenye matumbo yao. Si ndio wakati wa kuvuna huu? Huu ndio wakati wa kuvuna. Wewe angalia kwenye kutizama, Mungu atupe nguvu ya sisi kutaka kusimama kusaidiana kila wakati na kila saa. Lakini chunguza, kwa nini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani vyama ni vingi na watakao kwenye kusimamia kwenye kusaidia ni wingi? Ina maana ya kwamba kuna wafanyao kiukweli na kuna wafanyao kwa kutaka kheri ya Mungu na fadhila za kufuturisha watu, lakini kuna na watu naofanya ni wakati wa mavuno kwao, kwenye kwao kudhulumu na kwenye kwao kunyang'anya, ambapo kwamba akipawa amana hutukua yeye masikini hawafikishiwi, kisha watia kwenye tumbo lako. Lakini huyu asema ya kwamba ni mtu aliambia tumbo lake, ewe tumbo, kuwa na tahadhari, hakika leo umefunga kutokamana na kitu ambacho kwamba utafuturu nacho. Walilqadamaini, na mtu aseme kuambia miguu yake miwili, innakuma lyauma, hakika nyinyi leo mumefunga, innakuma lyauma swaimatani, hakika nyinyi leo mumefunga, minasai ila ma yaktubu alaikuma wizru, nyinyi kuenda sehemu ambazo kwamba itakuwa sababu ya nyinyi kuandikiwa madhambi. Kuna watu kwenye kufunga kwao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wataenda mahali ambazo kwamba hazistahiki kabisa kabisa. Ndugu zanguni, si wako Waislamu wafungao mchana na baada ya kufuturu kwenye kufungua mwadhini akala marungi, kaenda sehemu kwa kala marungi, sehemu ambazo kuna watu watapaka kwenye fuo za bahari ili wasionekane, wakaketi kule kwa wala marungi. Saa 9 karibu na jioni kufunguliwa mwadhini, watu waenda kwa Wameru wakafungisha, kaambia nifungia. Baada ya kufuturu tu kwa sambusa, akaenda huyo akataka kula marungi yake kwenye fuo za bahari na sehemu ambazo kwamba hazistahiki kuendewa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mtu akaenda, ikiwa ni mchana wa Ramadhani na ikiwa ni usiku wa Ramadhani, watu wakaenda. Yote hayo yapatikana kwa sisi Waislamu kutofahamu lengo la saumu na kuketi mbali kwenye kuhifadhi saumu zetu na mambo yanayoathiri saumu zetu. Sisi tunaona kama tumetiwa jela kwa kujiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, kuna watu huona tabu, tuna hamumu na hamu ya yetu kuyafanya, tunaona kwamba twaonewa. Adhana ikiadhiniwa, sunna sitende, kikosa tende ni mtu kupiga matama ya maji, ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kuna watu fungua kwa sigara, kuna watu fungua mwadhini kwa sigara, na kuna watu fungua mwadhini kwa tumbaku, na kuna watu fungua mwadhini kwa tambuu, na kuna watu fungua mwadhini kwa bangi. Mangapi hayo? Hayo mangapi Waislamu? Fungue kwa bangi ndio pale, kisha ukiingia msikitini tende hazikutoshi, kutia watoto mangoto kwa kutaka kujikusanyia tende na vinginevyo. Manake adhana ikipigwa ushaeka bangi, kisha ikawa tena hutokuwa tende. Sivyo namna tuendavyo, tuhifadhi saumu zetu na mambo yenye kuathiri saumu zetu. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala atufikishie Ramadhani na sisi atufikishe kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani salama salmini. Na namwomba Allah tabaraka wa taala atupe himma na moyo wa sisi kusimama kufanya kheri kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman Wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salat.